To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tuko katika eneo la Watamu na tumefika hapo kwa minajili ya kuja kuhudhuria kongamano. Je, Sheikh Khalfan, ni kongamano la nini hili au malengo ya kongamano hili ni gani? Na je, ni kina nane ambao wameweza kutualika katika kongamano kama hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi, ndugu msikilizaji wa AQ. Kongamano tulilokusanyika leo hapa ni kongamano la kafala, kuja kuzungumzia jinsi Waislamu wanavyowalea watoto ama mayatima ama wale waliofiliwa na wazazi wao. Kongamano hili limeshirikisha mashirika matatu, limeshirikisha CICC, limeshirikisha CRS ambao ni Changing the Way We Care, na pia kuna government officials. Government officials hawa kuna Children Department, kuna Chief Kadhi's Office na pia kuna authority ya mambo ya Children's Care. Hawa wote wamekuja pamoja kuweza kujadiliana swala hili la kafala, kwa sababu wao wameona kwamba kafala ni swala ambalo kwamba linaweza kuwa adopted na likaweza kutumika nchini Kenya. Na kufurahia zaidi sisi kama Waislamu ni kwamba tayari sheria imeshatengenezwa ya 2002 ambayo kwamba imetambua ulezi huu wa kafala. Kwa hivyo sisi kama wanavyuoni, kama viongozi wa kidini kutoka mashirika tofauti, kutoka miji tofauti ya Mombasa na Malindi, tumekusanyika hapa ili tuweze kulifafanua zaidi na liweze kutumika katika nchi yetu hii ya Kenya. Asanteni sana.
Jazakallah khair. Inshallah kila mkutano ukiendelea au kongamano hili likiendelea, inshallah tutakuwa tukikuambulia na wewe kidogo kidogo ili uweze kupata faida zile ambazo tumeweza kuzipata sisi katika kongamano kama hili. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.